Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, ni wakati mwingine tena kwa neema ya Mungu tunapata nafasi ya kujifunza maandiko matakatifu. Siku ya leo ama wakati huu sasa tuangalie suala la kufanya matengenezo ya kiroho maishani. Kufanya matengenezo ya kiroho maishani ni somo linalohusu mtu mmoja, nafsi moja katika kufanya matengenezo maishani, kwa sababu tunajua kadri siku zinavyokwenda tunaukaribia mwisho wa wakati, na hivyo kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati ni wakati muhimu sana kwetu sisi kujua tunafanya nini katika kukabiliana na hukumu inayokuja kukabili ulimwengu. Nazungumzia hukumu ya Mungu, lakini inakabiliana na nyakati ngumu za udanganyifu mkuu wa shetani ambao unakwenda kuikumba dunia, japo kiasi kikubwa umekwisha kuanza, lakini lazima tujiandae. Lakini maandalizi yanafanyika na mtu mmoja. Kufanya matengenezo maishani. Kwa nini unahitaji kufanya matengenezo maishani? Wakati wa kila mtu kujichunguza, chunguza maisha yako, uangalie, je, unahitaji kufanya matengenezo? Je, unawadhani ya kwamba maisha yako ya kiroho ya zamani na ya sasa kuna utofauti? Unahisi umepoa? Unahisi ukaribu uliokuwa nao na Mungu umekuwa tofauti? Je, unaona kwamba njia zako kwa namna fulani zinawezekana zikawa ziko sawa? Unaweza kuwa hauna picha halisi ya kila kitu ambacho kiko sawa au hakiko sawa katika maisha yako. Lakini je, unahisi, kwa sababu ni mguso wa Roho Mtakatifu kukwambia kwamba kuna jambo haliko sawa. Anaweza asiseme kila kitu wakati mmoja, kwa sababu ni katika kutafakari na kuomba ndipo unapata kujua. Leo tunaangalia msingi mkuu wa matengenezo katika maisha. Ikiwa unahitaji kufanya matengenezo katika maisha yako, ni jambo gani la muhimu la kwanza na la mwisho ambalo unatakiwa ukae nalo na litakusaidia kufanya matengenezo makuu katika maisha? Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia ikiwa unatamani kupiga hatua kubwa sana ya kiroho, kufanya matengenezo ya maisha yako. Kuna kitu cha muhimu sana. Hata ukiangalia zama za matengenezo, kipindi cha kina Martin Luther na hata tukirudi nyuma, wakina Zwingli, wakina John Huss na wengineo, tunapata kujua ya kwamba sehemu kubwa sana ya matengenezo yao yalikuwa yamejengwa katika kitu hiki ambacho nakwenda kufundisha siku ya leo. Tukisoma Biblia kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9, tutakwenda mpaka mstari wa 16. Tutauchambua tupate kujifunza vitu vya muhimu sana vya kutusaidia. Anasema, ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa maana hiyo, katika maisha kuna wakati njia zinaweza kawa zisiwe safi. Zinaweza zisiwe safi kwa sababu Biblia inatuambia ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo tunaweza tukajitengenezea njia sisi wenyewe, lakini jinsi ya kuisafisha njia yako, kwa sababu lazima njia yako iwe safi ili uweze kuingia mbinguni. Lazima njia yako iwe safi. Hakuna namna yoyote utakapoingia katika ufalme wa Mungu wakati njia yako sio safi. Kwa hiyo kuna kitu cha muhimu cha kuzingatia pale ambako unatamani kupiga hatua katika kuelekea uzima wa milele, ambao ni jambo la muhimu sana kuliko yote katika dunia. Lakini Biblia inatuambia kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa unataka kufanya matengenezo katika maisha yako, anza kulisoma neno na kulitii. Si ndio? Biblia ndivyo inavyosema. Jinsi ya kuisafisha njia ni kwa kuanzia hapo ulipo, ukilitii na ukilifuata neno la Mungu. Neno la Mungu. Kila ambacho Biblia imesema usikiongeze wala usikipunguze, fata kama kilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Natamani rafiki yangu, dada na kaka yangu na mdogo wangu, na wale ambao kwa umri ni baba zangu na mama zangu, natamani ni share nawe kitu hiki ya kwamba ikiwa unahitaji kuisafisha njia yako, na hata kama unaona iko sawa, inawezekana unaona iko sawa lakini si sawa. Namna ya kujua kama njia yako si sawa ni anza kusoma Biblia na lifate kama lilivyo. Usiliwepake sukari na kulipunguzia ukali ili likufae. Hapana, neno la Mungu ikiwa limesema usifanye hivi, usifanye. Neno la Mungu likisema usifanye hivi, usifanye. Leo ninazungumzia habari ya neno kwa ujumla, ya kwamba sasa wewe unahitaji kusoma kulingana na maisha yako. Neno litasema nawe.
Mstari wa 10 anasema, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Unahitaji kufanya matengenezo ya maisha yako. Amua kwa moyo wako wote, moyo wako wote kumtafuta Mungu. Na kusudi lako ni kwamba upate kuyajua maagizo yake katika maisha yako. Weka mbali vipengele vya maisha yako vile ambavyo unaona vinakusumbua. Weka mbali matakwa na matamanio ya kidunia. Lakini kwa moyo, inaposema moyo, manake kutokea utu wa ndani, kutoka ndani ya hisia zako, ndani ya hisia zako, ndani ya kiini cha utu wako, dhamiria kumtafuta Mungu. Dhamiria kumtafuta Mungu. Biblia inaposema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Huo ni mstari wa 10 ya kitabu cha Zaburi 119. Tukienda mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa unahitaji kuliweka neno la Mungu moyoni. Unapofanya matengenezo ya kiroho katika maisha yako, katika kukabili siku za hukumu na siku za udanganyifu mkuu wa shetani ambao umeanza, na siku za uovu na giza kulifunika kabila za watu, lazima uliweke neno la Mungu moyoni. Kuliweka neno la Mungu si kuliweka tu kwenye kumbukumbu za akili yako, ni kuliweka ndani ya moyo wako. Nadhani nitajifunza wakati mwingine inakuwaje, lakini ninachotaka kusema ni hivi: jitahidi kusoma neno la Mungu kila wakati na kulitafakari, litaingia moyoni. Kwa nini anasema nisije nikakutenda dhambi? Maana yake neno la Mungu litakuongoza usitende dhambi, litakutakasa, litakuumba upya, litatengeneza fikra zako mpya, litageuza nia yako. Hilo ni neno, unalihitaji neno la Mungu. Lakini anasema, E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kuwa tayari kufundishwa na Mungu amri zake. Kuwa tayari kufundishwa na Mungu amri zake. Hili ni jambo la muhimu sana. Si jambo la kupuuza, in fact, ni jambo la muhimu sana ya kwamba kumwambia Mungu akufundishe amri zake. Sasa Mungu anakufundisha amri zake kwa namna gani? Ni kupitia neno na kupitia Roho Mtakatifu. Atasema nawe kwa sababu huhitaji kuangalia watu wengine wanafanya nini. Unapoamua kufanya matengenezo ya maisha yako ya kiroho, huhitaji kuangalia watu wengine wanafanya nini. Hii ni dhambi, mbona fulani anafanya? Huenda sio dhambi kwa sababu pastor anafanya hiki, fulani anafanya hiki, si mtumishi fulani anafanya hiki, si naye anafanya hiki, na watu wanaonekana kama wa kiroho sana hivi, lakini wanafanya hiki, inawezekana kisiwe dhambi. No. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye ni kipimo chako cha ukweli. Ni neno la Mungu peke yake. Kwa lazima uombe Mungu akufundishe. Kwa midomo yangu nimesimulia hukumu zako zote, kinywa changu nimefurahia njia ya shuhuda zako. Lazima uwe tayari kusikiza shuhuda za Mungu kana kwamba ni mali mengi. Ninatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitaziangalia njia za nani? Za Mungu. Amesema kutafakari. Nitatafakari mausia. Mungu ana mausia mengi. Unaposoma Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu ana mausia mengi sana anayotupatia, mausia mengi. Anasema waaminini manabii wake ndipo mtakaofanikiwa, waamini Mungu nanyi mtathibitika. Sasa mausia yake katika kusoma Biblia ina mausia mengi sana kwenye maisha. Kwenye biashara kuna mausia, kwenye makazi kuna sehemu ya kuishi, kuna kila kitu, urafiki, jinsi unavyolea watoto, ndoa, kila kitu kuna mausia. Lakini sasa mausia yako anayatafakari, lakini pia anaziangalia njia za Mungu. Njia za Mungu ziko katika utakatifu wake, japokuwa tafsiri nyingine kama James anasema njia za Mungu ziko katika patakatifu. Sasa lazima sisi tuangalie kwamba tunahitaji kuziangalia njia za Mungu. Njia za Mungu, neno la Mungu, ni matendo ya Mungu, ni jinsi Mungu alivyotembea na watu wake katika vizazi, hasa kutoka katika vitabu vitakatifu, yani Biblia, tunapata kuona vile Mungu alivyotembea na watu wake. Alafu tunajifunza njia za Mungu. Njia za Mungu ziko pia katika neno lake, Katika utakatifu, katika viumbe vya asili tunaziona njia za Mungu. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Uangamivu mkubwa hapa ni mstari wa 16 nimaliza. Udanganyifu mkubwa na uangamivu mkubwa wa watu wengi wa leo tunaoamini kwamba tunamwamini Mungu, tumeisahau neno la Mungu. Na shetani kitu kikubwa anafanya kila siku ni kuhakikisha ya kwamba tunatoka katika kutegemea neno la Mungu. Ndicho kitu ambacho anajitahidi kwa kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba tunatoka katika neno, tunaishi maisha ambayo ni kinyume ya neno la Mungu. Kwa lazima utengeneze njia zako katika neno, usilisahau neno la Mungu. Kuna mitandao ya kijamii, kuna marafiki, kuna vyakula, kuna masumbufu ya maisha haya. Tunakumbuka yale maonyo ambayo Yesu alisema ya kwamba jihadharini msije kulemewa na ulafi, ulevi na masumbufu ya maisha haya. Na siku ile ikawakuta kama mwivi. Kwa nini? Hatutakuwa na neno. Kwa sababu masumbufu ya maisha haya, kila siku unatafuta fedha. Ni kweli lazima tuzitafute kwa sababu tunahitaji kula, watoto wanahitaji kwenda shule, tunahitaji kuvaa, lakini pia tunahitaji kufanya kazi ya Mungu. Lazima utafute fedha, si ndio? Yep, hakuna sababu ya kukaa kizembe. Lazima tufanye kazi kulingana na nafasi tuliyopewa, si ndio? Lakini masumbufu ya maisha haya hautayamaliza, hayatakaa yaishe. Kila mtu hata mwenye pesa nyingi kiasi gani ana masumbufu. Anawaza kitu fulani kinachomzidi uwezo akifikia, kwa sababu sisi wote tumeumbwa katika hali ya kukua. Okay, ngoja nisizungumzie sana huko, lakini nachotaka kusema ni kitu fulani ya kwamba lazima usilisahau neno la Mungu, liweke moyoni mwako, tafakari, zitengeneze njia zako, acha kukumbatia dhambi. Dhambi inakupofusha macho, hautaziona njia za Mungu na njia zako zitapotoka na utadhani uko salama. Hakuna amani kwa wabaya. Kwa lazima utengeneze njia zako mbele za Mungu. Sasa ni wakati wako kutengeneza njia zako mbele za Mungu. Basi Bwana akubariki unapojiandaa kufanya matengenezo ya maisha yako ya kiroho. Amen. Utakie wakati mwema kwa neema ya Mungu. Na naamini basi tutapata nafasi nyingine ya kujifunza baadaye mengine zaidi. Bwana awe nawe katika jina la Yesu. Amen.